Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimebainisha kwamba kitashirikiana na vyama vingine vya kisiasa ikiwemo chama cha ACT Wazalendo katika uchaguzi wa kuing'oa madarakani CCM.
Ikiwemo chama cha ACT Wazalendo. Sisi sio maadui, lakini lazima tusaidiane nguvu ili wajibu wetu wa kuing'oa CCM uweze kufika.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kimefanya mkutano wake wa hadhara mkoani Kigoma, ambapo mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe amesema anatambua vyama vipo vingi vingine vya upinzani Kigoma na sio kwamba ni maadui, bali ni lazima kusaidiana nguvu ili kuing'oa CCM madarakani.
Kwa hiyo natambua nafasi ya Kigoma katika siasa za chama chetu. Mkoa wa Kigoma ni mkoa wa mageuzi. Katika mikoa iliyojitambua mapema sana kwenye mageuzi ni pamoja na mkoa wa Kigoma. Imetoa wabunge wengi wa upinzani, na wabunge wenu wengi walikuwa wabunge wazuri wakati wao. Tunakumbuka kuna wabunge kama kina Mkosamali, kuna wabunge kama kina Mwalimu Bilago, kuna wabunge kama Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kuna wabunge kama Mheshimiwa Muhonga Saidi. Tulikuwa na mbunge mwingine anaitwa Sabrina Sungura, tulikuwa na mbunge mwingine alikuwa anaitwa Machali, akachali chali katikati hapo akakengeuka. Lakini haiondoi ukweli kina Kafulila walikuwa wabunge wa mkoa huu. Uongo? Mkoa huu ni chimbuko la wana mageuzi. Lakini kama nilivyosema, safari ya Kigoma ni safari ya treni. Wako waliopandia Dar es Salaam wakashukia Morogoro, wako walioshukia Dodoma, wako walioshukia Itigi, na bado wachache wanakaribia kufika Kigoma. Kwa hiyo tumekuja leo kuzindua operesheni yetu maalum mkoa wa Kigoma, tukitambua historia na heshima ya mkoa wenu. Mkoa wenu uko tayari, unahitaji kujipanga. Na niwaambie kabisa wana Kigoma, natambua Kigoma viko vyama vingine vya upinzani ikiwemo chama cha ACT Wazalendo. Sisi sio maadui, lakini lazima tusaidiane nguvu ili wajibu wetu wa kuing'oa CCM uweze kufika. Kigoma, amen. Sawa sawa hiyo. Wala ACT msikae kwa maumivu kwamba Kigoma wamekuja Chadema. Chadema sisi hapa ni asili yetu. Na wanajua ACT si vijana wetu. Lakini tunakuja, mmoja avute mguu, mwingine avute shingo, mwingine avute mkono, ili kwa pamoja hatimaye tukaing'oa CCM kwenye mkoa wa Kigoma, kwa sababu imewafanya ninyi maskini kwa miaka mingi sana. Ndugu zangu wa Kigoma, tumekuja kwenu kwa sababu tunatambua sana huko nyuma tuliongoza manispaa ya Kigoma. Chadema tuliongoza mwaka 2000, tukawa na meya kina mzee Shabani Mambo. 2005 tukalingana madiwani, wakamtorosha diwani wetu mmoja ili asiweze kupiga kura. Kwa mara ya kwanza tukaunda sheria ya vyama viwili vya siasa kuongoza halmashauri moja, ilianzia Kigoma. Baadaye ACT Wazalendo wakawa ndio viongozi wa halmashauri ya Kigoma. Tunataka enzi hizo za wapinzani Kigoma kujitambua zirudi. Sisi kama Chadema na kama chama kikuu cha upinzani, sera za chama chetu zinajikita Kubwa. La kwanza, haki. La pili, uhuru wa watu. Haki kwa kila mtu, haki kwenye uchaguzi, haki kwenye mahakama, haki kwenye elimu, haki kwenye afya, haki katika mambo ya kijamii, haki wakati wote. Taifa litapona kwa kunyanyuliwa kwa haki. Na maandiko matakatifu yamesema haki ulinyanyua nini? Hulinyanyua taifa. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tunakuja na mkakati ambao leo tunauzindua kitaifa na tumeuzindua Kigoma makusudi, tukitambua historia ya Kigoma na uhitaji wa Kigoma wa mabadiliko. Tukienda Mbeya kuzindua kule wameshaelewa, tukienda Arusha wameshaelewa, Kigoma mlielewa kabla yao. Hapo katikati pakatokea mushkeli, tunahitaji kurekebisha tulikokosea, ili kwa pamoja Kigoma mkoa, sio manispaa peke yake, Kigoma nzima ikasimame kama ngome ya kauli za kutetea haki katika taifa letu.